Mfahamu Mtakatifu Switberti Askofu. Kila ifikapo Machi mosi ya kila mwaka, Kanisa Katoliki ulimwenguni kote huadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Switberti Askofu. Switbert alikuwa mmojawapo wa kundi la wamisionari 12 kutoka Uingereza na Ireland walioongozwa na Mtakatifu Willibrord mwaka 690 kwenda nchini Uholanzi na baadaye Ujerumani kueneza Injili. Wamisionari hawa walianza kuhubiri Injili kwa kabila la Wafrisi. Baadaye walielekea upande wa kusini mwa bara la Ulaya, wakitembea umbali mrefu kwenye nchi kavu na kwa kufuata mto Rhine. Safari yao ilikuwa ngumu sana, walipata changamoto nyingi, wakashinda vikwazo vingi na mwishowe wakafanikiwa kuhubiri na kuwaongoa watu. Mtakatifu Switbert alikuwa na kipaji cha kuvuta watu kwa mahubiri yake mazuri. Switbert alirudi Uingereza kutafuta wamisionari wengi zaidi, na akiwa huko aliteuliwa kuwa askofu. Kabla ya kurudi Uingereza, alimwachia Mtakatifu Willibrord kazi ya kusimamia makanisa aliyokuwa amekwisha kuyafungua. Askofu Switbert aliporudi tena Ujerumani baada ya kupewa uaskofu, aliongeza bidii zaidi katika kuhubiri Injili na akafanikiwa kubatiza watu wa makabila mengine. Hata hivyo, miaka michache baadaye kabila la Wasaksoni waliteka na kuishikilia nchi hiyo, na hivyo kazi yake iliharibiwa sana. Askofu Switbert alikimbilia katika kisiwa kimoja huko mto Rhine na kujiandaa kwa kifo chake. Alijenga nyumba ya kitawa huko na kuishi kule pamoja na watawa wenzake, na akafariki katika nyumba hiyo mwaka 713. Mwili wake uliwekwa kwenye sanduku ambalo baadaye lilipotea, lakini baada ya miaka 900 likapatikana tena. Bado sanduku hilo limehifadhiwa mpaka hii leo na linaheshimiwa na miujiza mingi inatendeka kwa maombezi yake. Maisha ya Mtakatifu Switbert ni mfano bora kwa wamisionari. Maisha yake yanabainisha changamoto ambazo wamisionari wanaweza kukumbana nazo katika nchi za misioni na vikwazo wanavyoweza kuvipata kutoka kwa watu wanaowahubiria Injili na namna ya kukabiliana na vikwazo hivyo. Mtakatifu Switbert Askofu, utuombee. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tumsifu Yesu Kristo.